Alhamdulillah. Alhamdulillah tafarrada bil azamati wal baqa wa kataba ala al kainati al fana. Arada mal ibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu walau sha'a yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Thumma salatu wassalamu ala rasulil umma wa sayyidi thaqalain Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye amepokeka na sifa ya kubaki milele na akahukumu viumbe vyote vitaondoka. Ukubwa ni mwenyewe, amezidi kila kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mtume wa umma, mtume wa Uislamu, amani na salama zimimikie yeye, kadhalika na masahaba zake huko walikolazwa na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajalul ataya. Kumcha na kumwogopa Allah ndio usia bora Mwenyezi Mungu ametuhusia, na kadhalika ndiyo zawadi bora aliyotokea katika kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Amesema hivyo Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lama altaqa Yaqubu bibnihi Yusufa, wakati Yakubu anakutana na mwanaye Yusuf, Yakubu alimtazama mwanaye mtoto kisha badilika, amemkasirikia mzazi wake. Sababu ni ipi? Yusuf alayhi salam alimwambia baba yake, ya abatah lima aktharta alayya min alhuzni hatta biyaddat aynaka, kwa nini ulizidisha kilio, huzuni zikawa kwako, hata biyaddat aynaka, mpaka macho yako hayakuweza tena kuona, ukayapoteza macho yako kwa sababu ya kilio kikubwa. Yakubu alayhi salam anamsikiliza kijana wake, miaka 40 imekatiza, hayuko na kijana wake, kapotea. Lakini kijana anamlaumu mzee, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini ulilia? Kwa nini simanzi zilitanda kwako? Kwa nini huzuni zikawa nyingi kwako mpaka macho yako yakapotea? Hayo yamepatikana katika Bidaya wa Nihaya. Waislamu, baba anamsikiliza mwanaye, mtoto anamwambia alam takun ta'lamu ya abatah anna Allaha in lam yajma' bainana fi dunya fasayajma'u bainana yawm al-qiyama. Mzee, wewe hukuwa unatambua ya kwamba kama Allah hakutujalia kuonana duniani tutaonana siku ya kiyama huko mbinguni katika ufalme wake. Hapa mzee ndio akamfahamu mwanaye. Mzee akamjibu majibu, na ndo malengo au madkhal, na ndio mlango ambao tutaupitia ili tupate risala ya leo. Waislamu watukufu, mzee alimwambia ya bunayya lam akun abki min alfiraq, mwanangu, si kwamba nililia kwa sababu ya wewe kuwa mbali na mimi, hapana. Sikulia kwa sababu ya wewe kupotea, hapana. Sikulia kwa sababu wewe ni mwanangu, hapana. Kilichoniliza ni hichi, kuntu abki khawfan alaika an tughayyira dina alislam, kilichoniliza kikubwa ni kuchelea tu mimi kuwa unaweza ukaupoteza Uislamu, ndicho kilichoniliza. Fayufarriqu Allahu baini wa bainaka yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu siku ya kiyama ungeupoteza Uislamu, angenitofautisha mimi na wewe siku ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Yakubu anatambua mwanaye kuwa ni mtume, Yakubu anatambua mwanaye kuwa ni nabii, lakini pamoja na kuwa anatambua hilo, Akawa anachelea siji akaubadili Uislamu. Tutazaliwa Waislamu tu, ni milatun wa dini, ni mila na ni dini. Kafiri atazamu Uislamu, nimesema, na mshirikina atazamu Uislamu, ndiyo kanuni. Hata Myahudi atazamu Uislamu, hata Majusi atazamu Uislamu, Mnaswara atazamu Uislamu, wote yukhalifu, wanaleta Waislamu. Lakini wakifika duniani hapa ndipo wamoja wanakuwa Manaswara, wengine wanakuwa Mayahudi, wengine wanakuwa wapagani, wengine wanakuwa washirikina, wengine wenye kuabudu masanamu, wengine wanabudhia. Wameshafika duniani, lakini wanapotoka katika matumbo mle wanatoka Waislamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa Kiislamu. Mtume amesema kila kinachozaliwa kinazaliwa Kiislamu, watazaa Waislamu. Lakini kubaki katika Uislamu, hapa ndipo panahitaji taufiki kutoka kwa Mungu na sababu ambazo wewe utazifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita watu nidaa karama la nidaa alama, aliwaita watu kwa kuwaheshimu, aliwanyanyua watu wote, akawapa cheo kikubwa, cheo cha imani ambacho si kawaida mtu kukipata. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuita wewe una imani, unaweza kuwa ulizini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuita wewe una ucha Mungu, unaweza kuwa uliba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuita wewe ni mmoja katika vipenzi wake, lakini unaweza kuwa uliteta wewe, lakini vyote aliweka pembeni, akawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, ittaqullah, mcheni Allah, mcheni Allah, mcheni Allah haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msifi isipokuwa mmekufa Waislamu. Na ilhali huku mna imani, lakini akasisitiza hata imani hiyo isiwapumbazeni mkafa na ilhali hamna Uislamu. Waislamu kuwa sisi tumezaliwa na wazazi Waislamu, si kwamba tutamaliza Waislamu. Allah tunakuomba Uislamu, tufe sisi katika mila na dini na sheria, tuko chini ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu alitutaka tufe Waislamu na huku tuna imani. Ya alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, ittaqullah, mcheni Allah, mwokopeni Allah haqqa tuqati, ukweli wa kumcha, na mfe mko Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kumbe inaonekana kuna vitu mtu anaweza akavifanya. Ni Muislamu, yuswali jamia salawat, anazisali swala zote, zaka anatoa, saumu anatekeleza, sadakati ni zake, maneno mazuri ni yake, lakini akatembea muda wote na ilhali kisha uvua Uislamu. Huu ndio utaratibu ambao upo katika dunia. Ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka sheria, ukiigonga, ukikanusha, ukiichukia hii sheria, fahamu ya kuwa wewe na Uislamu mbali mbali kabisa, baudha almashriqaini fabisa alqarin, mbali kabisa na Uislamu. Hii ni sheria aliiweka Mwenyezi Mungu, akamwanzia Mtume, itaanza kwako na itawaendea wao. Akigoma mmoja wao, hata kama atajiita Muislamu si Muislamu. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha, nimekuweka katika sheria, nimekulazimisha uifate sheria, shikamana na sheria, ndiyo amri hiyo nimekupa, fattabiha, utafuata umetaka, utafuata hautaki, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walkhitabu linabii wa liummati, maneno anaelekezewa Mtume, kisha na sisi walengwa tunaingia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa sheria na Allah, kisha na sisi tunalazimishwa kuifata. Ndugu zangu Waislamu, sheria katika sheria ambazo alipewa na Allah, mirathi. Mtapata mirathi, mtaipenda mirathi, mtaisoma mirathi, mtagawa mirathi. Mnalazimika, sio khiari ya mtu, sio tu kuigawa, hata kuijua ni lizama na alaika ya muslimu, ni lazima kwako Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kwa kila Muislamu, taallamu lfaraida waalimuha nasa, someni mirathi, someni mirathi na muwafunze wengine mirathi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia utasoma mirathi. Hakuna sikwenda chuo, hakuna hiyo nafasi. Hakuna sikwenda madrasa, hujapewa hiyo nafasi. Hakuna mimi nina kazi nyingi, huna hiyo nafasi. Hakuna mimi nimeshughulishwa na mambo ya dunia, hakuna. Utasoma mirathi. Taalamu lfaraida waalimuha nasa, Someni mirathi na muwafunze wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innaha nisfu ilm, ni nusu ya elimu. Dunia ina elimu, lakini nusu ya elimu iko katika mirathi. Mtume kazungumza, kisha akasema wa huwa shay'un yunzaw an ummati, ndilo jambo la kwanza kabisa litaanza kutoka kwa Waislamu, ni la kwanza litaanza kuondoka kwa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo. Ndugu zangu waumini, hii ni amri kutoka kwa Mtume. Alhadithu ikhtalafa fihi alulama wa darajatu alhadith dhaafahu Sheikh al-Albani. Albani amesema hapana, hadithi inawezekana kuwa ina makala haifiki, lakini wanachuoni Daru Qutni, Imamu Hakim na kadhalika Al-Baihaqi na Tabarani katika Musnad, Waislamu walipasisha hadithi ya kuwa ni sahihi kabisa, ni maneno yametoka katika tahara ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taalamu alfaraid wa alimuha nas, someni mirathi, muwafunze watu mirathi. Fa innaha nisfu ilmi, ndo nusu ya elimu mtajifunza. Hapa ndipo panaanza utata, ibadallah. Watu wameshughulika, watu wamekwenda mbali, lakini kuna jambo bado linawavuta. Mtasoma mirathi, utafahamu namba yako, lazima uijue wewe utarisi kwa ngapi. Huu ni utaratibu aliuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha nisfu ilmi, ni nusu ya elimu. Wa innahu awwala ilmin yunzau min ummati, awwala shay'in yunzau min ummati, ndilo jambo la kwanza kabisa litaanza kutoka katika umma wangu. Wa huwa yunsa. Sio tu hilo, watu wataisahau elimu na itawatisha watu kweli kweli. Watu wataenda wanapeana elimu ya mirathi ni nzito, na ni jambo la kawaida kabisa. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka iwe ni sheria kwangu, akaweka iwe ni sheria kwako, kwa sahaba, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoa amri kutoka mbinguni, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu adhil unthayaini. Ayamurukumullah, anakuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, watoto zenu akiwa wa kike apate kimoja, akiwa wa kiume atapata viwili. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Usithubutu kuingiza rai, usithubutu kuingiza fikra. Hakuna nafasi. Mungu alisema mwanamke atachukua kimoja kama kaka yake atakuwa amemsaidia. Hakuna hiyo nafasi. Watu wanakwenda wanaingiza rai, watu wanakwenda wanaingiza fikra zao. Mungu alisema, anatoa amri kutoka mbinguni, wa kike atachukua ni kimoja tu, wa kiume atachukua viwili. Hiyo ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akaweka sheria, kabla hamjagawa mirathi kuna mambo ambayo yatakulazimuni muyatekeleze. Msithubutu kugawa mirathi na ilhali hamjatekeleza haya mambo. Kuna vitu muanu tajhizi, kumwandaa maiti. Utamwandaa katika haki yake, pesa ambazo alizipata maiti. Maiti alikufa na shuka, muandae katika shuka. Inajuzu kumwandaa maiti katika shuka. Acha na sadaka, achana na sadaka, achana na sanda za idena. Hawa ni wasiojiweza tu. Una shuka nyeupe, utaandaliwa na ishuka. Muanu tajhizi, vile ambavyo vinamwandaa maiti ni vyake peke yake. Ana shuka zake muandaeni, ana kanzu zake mtauza, andaeni katika mali yake. Si sheria kwenda kuchukua vitu vya shirika ambalo limeandaliwa wasiojiweza. Tulisapoti shirika, tulijalie shirika likue, lipate nguvu, liwasaidie wasiojiweza. Tumekwenda kama goli la kona kulishambulia. Matajiri wanakwenda huko, wale ambao wameinuka kidogo ndio huko huko, sote tumelishambulia, ilhali tuna haki ya kulisaidia shirika. Waislamu watukufu, hakuna haki ya mtu kuchukua sanda na ilhali alikuwa na vyake yeye. Una kamtaji kako kadogo, tutakachukua haka kamtaji tukuandae katika kifo chako wewe, sanda, kaburi, gari itakayokupeleka, tutakupeleka kuvyako wewe Abdallah. Muanu tajhizi, anaandaliwa maiti kupesa yake. Acheni kukawiza pesa ya maiti. Ana simu tutauza tumuandae maiti. Ana vyake, ana gari tutaliuza tumuandae maiti. Ana vyake, labda ana parsela, tutamuandaa maiti. Ikiwa kuwa tutaweza kumpoteza mteja au kumchelewesha mteja au mteja kuchelewa, Waislamu tutachukua pesa tuweke kwa maiti, kisha tutazichukua wakati tutauza vyake. Hii ndiyo sheria mtaitaka. Hii ndiyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muanu tajizi, ataandaliwa maiti kwa vyake, Sio haki maiti kumwandaa kwa vitu vya sadaka. Ausakhu nasi ni uchafu wa watu sadaka. Kuna watu wana mengi walioyafanya kisha wanatoa katika mifuko yao. Lillahi darun, ni haki wafanye hivyo, ni wema, Mungu awakubalie sadaka. Lakini kumbuka wako wanajisafisha katika mali, wanasafisha mali zao. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim, chukua katika mali zao zakai wasafishe. Ni usafi, wanajitakasa hawa Waislamu. Jambo la pili, aduyunu almutaalliqa bitarikati ainiha, deni ambazo zimefungamana na pesa aliyoiacha maiti. Maiti ameacha pesa kadhaa, ameacha milioni 6, unakwenda kuchukua sanda kwenye idena, ni makosa, si sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maiti ameacha simu yake, muandae katika simu yake, iuze simu apate sanda kupitia mali yake. Maiti ana vyake ambavyo aliviacha ndani, ana viti na meza na vingine, muandae maiti katika vitu vyake. Si sheria kuthubutu kuchukua vitu ambavyo ni vya sadaka unamwandaa, kisha likitoka hilo deni ambazo zinafungamana na alivyoviacha maiti. Alikufa anadaiwa milioni 1, aliacha parsela, tutachukua milioni 1 kabla ya kugawa tumpe. Parsela ina milioni, inauzikana milioni 6 na maiti anadaiwa milioni 6. Hapa ndipo maiti, wale ambao watamrisi maiti hawana cha kurisi, kwa sababu maiti ameshalipa deni ambalo alikuwa akidaiwa. Ndugu zangu waumini, hawezi akapumzika maiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hama yusalli bil muslimi, alisogea kumsalia Muislamu, wakamwambia na deni, thumma tanaha, akarudi nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Qatada akamwambia msalie, mie nalipa deni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhadha yukabbir, akatoa takbira ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Anamaliza siku ya pili, siku ya kwanza maiti kuzikwa, akamwambia Abu Qatada, deni la maiti vipi? Akamwambia tumemzika jana tu. Mtume Muhammad akawa ameendelea katika shughuli zake. Siku ya pili anakutana na Abu Qatada, anamwambia madha faala dinaran, dinari mbili vipi? Akamwambia nimeshalipa. Akamwambia alana barudat jildatuhu, hivi ndivyo anatulia maiti. Walipieni wazazi wenu, mmekula, mmewatesa wazazi wenu, walikufa na madeni ya Mungu labda, walikufa na madeni ya watu labda, mmekaa tu katika majumba, mmekaa monima, eti hatuwezi tukauza kwetu, na ilhali mzazi wako bado hajatulia. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsalia, kisha anamwambia vipi, umelipa? Bado. Umelipa? Ndio. Alana barudat jildatu, hivi ndivyo anatulia maiti sasa, umeshalipa. Ndugu zangu Waislamu, deni ya maiti italipwa, atalipa wewe. Wewe ndiyo mtoto, wewe ndiyo kijana, wewe ndiyo kaka wa maiti, wewe ndiyo mkubwa wa maiti. Lazima ulipe deni, hakuna ujanja. Kama maiti anadaiwa utalipa. Kuna deni la Mungu hili, na hili ndilo ambalo wengi wameghafilika. Madeni ya aina mbili, deni la mtu na deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Alimtusi, aliwahi kuwapa uongo huyu maiti. Kuna franga za Allah subhanahu wa ta'ala atalipa. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hata kuchukueni kwa viapo ambavyo mliviapa kwa utani, vile ambavyo mliviapa mko na misimamo, hivyo viapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kukuhesabieni. Kwa hiyo hichi kiapo hichi utalipa. Umekufa huko makaburini, Mungu bado anakudai, Mungu atakuvuta, Mungu atakukokota, Mungu bado anahesabu kiapo. Kalipe, wape wa maskini. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakafaratuhu it'amu asharati masakin. Kilipo malipo ya hichi kiapo ni it'amu asharati masakin, masikini 10 utawalisha. Hauna uwezo wa kuwalisha, utawavika maskini 10. Hauna uwezo wa kuwavika, utamtoa mtumwa, utamfanya mtumwa kuwa huru. Hauna uwezo wa kumfanya mtumwa kuwa huru, utafunga siku 3. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema thalatha ayam, siku 3 mtawalio, siku 3 za kufuatana. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wahfadhu aymanakum, mlinde viapo vyenu. Utatoka duniani umedaiwa, umeapa uongo, ujue vile viapo vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviweka. Lazima baba yako uende umlipie. Nenda ukalipe pesa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walishize maskini, walishize mafakiri, Huna uwezo wa kuwalishiza, utawavika nguo, tena sio zile ambazo umeshatumia Abdallah, la wallah, ni nguo ambazo zinaweza zikampendeza yule ambaye ana familia, yule ambaye anahitaji kukaa na wengine, ionekane kuwa amevaa. Hilo ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Hakwenda hija baba yako, aliwahi kumiliki pesa za kwenda hija, aliwahi kumiliki milioni 5 kwa hizo zama. Fahamu ya kuwa parsela yake utaiuza tu, utakwenda hija kumuhijia baba, hatakuacha, hamtoachana salama. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku hiyo watu watawakimbia wazazi wao kwa sababu walikula vyao wakasahau kuwa wazee wana madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wazee wetu walipata mapesa, lakini dunia labda hawakupata taufiki ya kwenda hija. Walipata dunia iliwapelekesha, aidha wakaipelekesha insaha tabir, wakashindwa kwenda hija. Ni deni, nenda ukauze, nenda ukauze nyumba yake mzee, uende hija. Hili si kwamba ni khiari, ni haki ya mzee wako, utakwenda hija kwa sababu alimiliki, hakwenda hija. Na nyie ndio mnawajua wazee wenu kuliko mzungumzaji. Nenda ukamtazame mzee wako, aliwahi kumiliki milioni 3 katika hizi ile nyakati. Milioni 3 alikuwa na haki ya kwenda hija. Nenda ukamuhijie. Huna uwezo, uza chake, si chako wewe. Hii parsela ni ya mzee wako, nenda ukauze parsela ukamuhijie baba yako. Waislamu, hizi ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waamini, mzee akutoa zaka 2,975,000, alimiliki hizi pesa, alimiliki, hakutoa zaka. Unalazimika kumtolea zaka katika haki yake mzee wako, lazima atoe zaka. Tilka hududullah, hiyo ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sheria yake Allah jalla waala. Mtalazimika kutenda, mtalazimika kutekeleza, hiyo ndiyo sheria. Jambo lingine ambalo kabla ya kugawa mirathi mtatekeleza, alwasia. Mzee alitoa usia, mimi naomba fulani mumpe kadhaa, mpeni, sio khiari, utampa. Lakini usia usiwi juu ya NTR, ni lazima usia uwe chini ya NTR, chini ya thuluthi ya mali ya mzee. Aliacha milioni 6, akatoa usia na kuombeni mtoto fulani ambaye hana haki ya kurisi, labda mzee alipataga mtihani, akenda huko akapata mtihani wa kuzaa, na hili jambo linachukiza kweli kweli, linaleta uhusiano mbaya kabisa. Akawa na mtoto kule ambaye haingii katika mirathi, mtoto wa nje ya ndoa. Akasema na usia, jamani, mpeni milioni 1, huyu mtoto ana haki ya kurisi, mpeni. Sasa katika usia mnampa mtoto usia aliyouweka mzee. Imamu fulani apewe, mtampa hata kama sio ndugu yenu, si damu yenu. Mtu fulani apewe hata kama si damu yako, unampa. Ni usia na ni sheria aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Usia aliyouacha maiti utatekelezwa. Ibadallah, taalamu faraidha waalimuha nnas, someni mirathi na muwafundishe watu. Huyo ni usia aliyoacha mzee wako, lazima utekeleze. Ukimaliza usia, hapa ndipo panakuja ugawaji, utagawa kama jinsi Mungu ametaka. Sasa uingize fikra, utakufa vibaya Abdallah, utakufa na maisha duni. Watazame wote ambao waliingiza fikra katika mirathi, wote wanalanika, wote wana matatizo, wote hawajui nini hasa zaidi ya kupiga kelele, maisha yamekuwa magumu. Kumbe kuna tatizo lingine, waliuacha Uislamu wakenda kupigana vita na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani, wakasema mata nasrullah, lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itajitokeza? Mtagawa mirathi kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyogawa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahaba aze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, kuna nguzo za kurisi lazima ziweko. Kuna nguzo za kurisi lazima ziweko. Nguzo ya kwanza kabisa, almuwarithu, lazima pawe mwenye kurisisha. Lazima urisi kile kitu cha mwenye kurisisha.
Na huyu lazima awe amekufa, ndipo hapo utaanza kumrisi. Una haki ya kwenda kumrisi mtu ambaye hajafa. Baba utamrisi mtoto wako kama amekufa, mtoto utamrisi baba kama amekufa. Almuwarithu ndiyo nguzo ya kwanza. Alwarithu, atakayekuja kurisi, huyu atakayekuja kurisi ni lazima awe yuko hai, lazima awe yuko hai. Hapa ndipo utata unaanza na vita zinasikika. Amekufa mtu kabla ya baba yake, baba ndiyo mwenye parsela, mtoto wake amekufa na ilhali ameacha mtoto. Huyu mtoto anataka haki ya baba yake kwa babu yake. Hii ni vita unaianzisha, huu ni ukafiri, utakula moto. Kullu jismin bunya bilharami fahuwa aula binnar, mwili wote ulikula haramu una viza ya kwenda motoni. Acha kwenda kuchukua haki ambayo huna, si haki yako wewe. Baba yako amekufa kabla ya babu yako, labda hivi sasa baba yako hayuko, lakini babu yako yuko babu yako. Kisha unakwenda kuomba haki ya baba yako na ilhali alikufa kabla ya babu yako. Wewe unaomba nini? Unakula haramu, Abdallah, utapoteza sheria. Hauna haki ya kuomba, huna chochote utapata. Lazima atakayerisi awe amekufa kabla ya mwenye mali, awe amekufa kabla ya mwenye mali. Hii ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, linaweza likajitokeza jambo, amekwenda baba na kijana wake, wote wamefanya ajali katika gari, kisha wamefariki. Sheria inasemaje? Isikilize sheria ya Mungu. Ma faratna fil kitabi min shay'i, sijawacha kitu chochote kitabuni, sijaacha. Sheria itahukumu tu. Kama hujui ulize. Wamepinduka wote, wamekufa, nani tunamhukumu? Nani atamrisi mwingine? Labda hawa wote waliokufa wana watoto. Huyu mtoto ana mtoto na huyu baba ana watoto. Kama mtoto amekufa na watoto na baba amekufa baada ya huyu mtoto, baba ana haki ya kurisi, lakini naye kafa, watoto wake wanakuja, haki ya baba yetu iko wapi? Wanachukua kwa ndugu yao. Hii ni sheria. Lakini sasa kuna shida, wote wamekufa katika gari moja, hatumjui nani alitangulia. Hapa sheria inasema tazameni jinsi walivyokufa. Akiwa amekufa mtu, tunamtazama haia, jinsi alivyoanguka. Inawezekana hawa walikufa wamepandiana, yule ambaye yuko chini ndio alitangulia kufa, ambaye yuko juu ndio alichelewa kufa. Sheria ina hukumu, basi wahukumuni katika hiyo hali. Tumekosa sasa, wote tumewakuta wamelalia migongo, tunatazama umri. Hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo karina. Waislamu watukufu, jambo la tatu katika nguzo za kurisi, almauruthu, ni lazima vile ambavyo vinarisika viwe ni halali. Hakuna haki ya kurisi nguruwe za baba yako, hakuna haki ya kurisi pombe za baba yako, hakuna haki ya kurisi mizimu ya baba yako, ushirikina wa baba yako, nguo ambazo alifanya mizuka, alitekeleza mizuka yake na ngoma. Hivi vyote vimepigwa marufuku na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hicho ni kitu ambacho kinastahiki kuwepo. Ndugu zangu waumini, kuna sharti za kurisi, ndizo hizi ambazo tulizizungumza. Lazima tutanguliane umri. Atakayerisisha lazima awe ametangulia, atakayerisi lazima awe amechelewa. Lazima tujue mimba ipo katika tumbo la mwanamke, na hii mimba ikiwepo ni lazima tuihukumu upande wa kike na wa kiume. Hii ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado tu hatujafika, zipo sababu Abdallah zinakuhusu wewe, lazima ziweko mpaka uende umrisi. Lazima paweko anasabu, kinasaba alqaraba. Hichi kinasaba, hata kama unanipenda huna haki ya kuniita kwenu. Laisa alkiramu binahilika abahumu hata turadda ila latiyati tutalu. Hakuna mtu atakupa baba yake, hakuna. Sheria imegoma. Hata kama utampenda hutompa baba yako. Kila mtu atakwenda kwa baba yake. Utarisi kwa baba yako, nitarisi kwa baba yangu, atarisi kwa baba yake. Hii ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqaraba, kinasaba. Kinasaba ni aina tatu tu. Alusulu babani, wa baba wakiwepo watarisi wa baba. Baba yako ni namba kubwa, rakamu swabu, ni namba kubwa kabisa katika mirathi. Kisha ubabani, ubabani. Waislamu watukufu, wa baba wakitoka wanakuja furuu, watoto ambao uliowazaa. Watoto uliowazaa wana nguvu kama ni wa kiume. Mtoto wa kiume anawaziwia wa baba wote.
Isipokuwa mzazi aliyokuzaa baba yako tu, lakini baba mdogo na babu na kwenda kusogea wote anaweweka pembeni, kwa sababu ndiyo namba ya kwanza katika mirasi. Ibnun wa ibnu ibnin wa abun abin wa inala bimahdhi dhukur. Hivyo ndivyo mtoto anarisi. Mtoto ni namba ya kwanza kabisa, mtoto wa kiume. Waislamu watukufu, wakitazama watoto wa kike wakiwa ndio umefanikisha kuwazaa watoto wa kike, watarisi detier katika mali yako, vinavyobaki watarisi wa kiume upande wa baba. Kwa hiyo thuluthi mbili hizi ndizo zitaenda kwa wabinti zako. Akiwa ni binti mmoja atarisi nusu ya mali yako. Hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wa kike wakikutana na wa kiume, lidhakari mithlu adhil unthayaini, ni mwanamke atapata kimoja, mwanamume atapata viwili. Tilka hududullah, ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu sita hawawezi kukosa kurisi katika mirasi. Nenda ukawatazame kwenu, wapo au hawapo. Umo katika watu sita, Abdallah, jitazame. Ukiwa haumo, huna haki ya kurisi, huna haki ya kurisi. Watu sita hawaanguki, watu sita mirasi lazima waipate. Baba na mama wanarisi. Tilka hududullah, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifa ikiwa hukuacha mtoto, hukuacha mke wala mtoto, basi ufahamu mama atarisi thuluth, atarisi thuluth ya mali yako, kipande cha tatu cha mali, vinavyobaki atapeleka baba. Tilka hududullah, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ya kwamba una baba na mama, kuna wengine wanaongezeka wanakuwa wane, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Umefanikisha kuzaa mtoto wa kike au wa kiume, wakawa wamekutana na baba na mama, basi ufahamu ya kuwa baba atarisi sudusi, kipande cha sita cha mali yako. Kama una milioni 6, milioni 1 ni ya baba, alafu na mama atarisi kipande cha sita, milioni 1 ni ya mama, kisha zimebaki milioni 4. Wanagawiwa mtoto wa kiume na wa kike. Wa kike anapata kimoja, wa kiume anapata viwili. Tilka hududullah, ni sheria ya Mungu. Watu ambao wawili wamebaki wanaongeza katika watu sita, mke na mume, mke na mume. Hawa mke na mume huwa wanarisi. Mume akifa, mke akifa akamwacha mume, mke akifa akamwacha mume, mke alikuwa hajazaa popote, huyu mume atamrisi nusu ya mali ya mke wake, ataichukua yote apeleke. Tilka hududullah, ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mume amekufa akamwacha mke, mme hakuacha mtoto au ameviacha vitoto vya haramu havina nafasi, mke atarisi robo ya mali. Tilka hududullah. Mume amekufa akaacha mtoto wa ndani ya sheria, mke atarisi thumuni ya mali, thumuni ya mali. NWTM, jinsi mnavyozungumza, hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipande cha 8, tilka hududullah, ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, kila mtu ana namba yake hapa. Itazame namba yako, ni mtoto wa aina gani wa kiume? Lazima uende ukarisi viwili. Wewe ni kaka wa mtu, lazima urisi. Baba yako alikufa na madeni, kauze. Sio monima unaleta, sio kitu unang'ang'ania, nenda ukalipe haki ya mzee. Tilka hududullah, hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemaliza hii sheria, anasema waman yasi llaha wa rasulahu yudkhilhu naran khalidan wa yataadda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha, ambaye atavunja hii sheria. Sikilizeni Waislamu, kama kweli tuko Waislamu, yoyote hatofanya hivyo akavunja sheria, hakugawa mirathi, hakutekeleza kile ambacho Allah amesema, akawa ameruka, hataki kuona, yudkhilhu naran khalidan fiha, atamuingiza motoni akae milele. Hiyo ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabueni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuzaliwa Uislamu, mmezaliwa Waislamu, kufa Waislamu, tutarudi katika kitabu chake Mwenyezi Mungu, sunna zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wifqa fahmi sahaba. Allahumma in aiza al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma hadha juhduna fardu anna, Allahumma hadha juhduna fardu anna, Allahumma hadha juhduna fardu anna, Allahumma hadha du'a Wa ilaika alijaba wa hadha aljuhdu wa alayka tuklan. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana وأصلح اللهم فساد قلوبنا واشف بقدرتك أمراضنا وارحم برحمتك أمواتنا وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.